Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa heshima na taadhima, naomba wote sasa tusimame, makofi mengi na vigelegele. Kigoma oye! Mahakama oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli oye! Rais wa Burundi, lile kuashiria kwamba anakwenda kuzindua ama kufungua. Wamesimama pale. Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Na kama linavyoonyesha kile kibao kinaonyesha kwamba jengo la Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma limefunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Burundi oye! Na sasa anakuja kukata utepe, anakuja kukata utepe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Burundi. Mheshimiwa Mawaziri, kwa heshima na taadhima, ama kwa hakika watu wa Kigoma mna bahati kubwa sana leo. Naam, na bahati kubwa sana tumepata mgeni majirani zetu Mheshimiwa Rais wa Burundi. Naam, kwa pamoja. 1, 2, 3, makofi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Naam, hapana shaka baada ya kukata utepe, naam.
Kawaida ya kutukumbusha Watanzania kuwa siku zote tuwe na kawaida ya kujihadhari na kujiuliza wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunaelekea. Jengo hili Mheshimiwa Rais ambalo umelizindua leo limebeba hayo maswali matatu. Safari ya kufikisha huduma za utoaji haki katika ngazi ya Mahakama Kuu katika mkoa wa Kigoma imekuwa ni safari ndefu sana. Tukiangalia tulipotoka, hatuna budi kumshukuru Mungu kuwa leo tunalikabili jengo lenye hadhi ya karne ya 21 na linalolingana na Tanzania iliyo katika nchi yenye vipato vya kati. Mheshimiwa Rais, pamoja na kufungua jengo la kisasa, bado mikoa ya Singida, Geita, Njombe, Songwe, Simiyu, Katavi, Lindi na mkoa wa Pwani, safari yao ya kupata huduma za utoaji haki katika ngazi ya Mahakama Kuu bado haijaanza. Mahitaji ya mahakama ya Tanzania ni siku moja nchi yetu yote iwe na jengo kama hili la Mahakama Kuu Kigoma. Kuhusu tulikotoka, Mheshimiwa Rais, yupo jaji mmoja anaitwa Gilchrist Gibb Alexander. Huyu alikuwa jaji wa Tanganyika kati ya mwaka 1921 na 1925. Huyu jaji alivyotembelea mikoani kwa mara ya kwanza, alikuwa amevaa yale majoho ya majaji ambayo ni majoho mekundu. Wananchi wakampa jina kwamba ni jaji anayependa kanzu nyekundu. Huyu jaji kwa bahati nzuri aliandika kitabu na alielezea kwa uhalisia tumetoka wapi, Kigoma ilikuwaje katika miaka hiyo 1921 hadi 1925. Kwa miaka kadhaa katika nchi yetu, unapozungumzia Mahakama Kuu ulikuwa unazungumzia zaidi Mahakama Kuu Dar es Salaam na baadhi ya sehemu chache. Kwa hiyo safari ya kufikisha mahakama katika sehemu zote za jamhuri yetu zilianza kwa kufuata reli ya kati. Wananchi walikuwa wanapata huduma za Mahakama Kuu kama walikuwa karibu na stesheni za reli ya kati. Huyu Jaji Alexander anazungumzia safari yake ya kwanza kuja Kigoma, alivyotumia usafiri wa reli ya kati na ili kusikiliza mashauri katika vituo mbalimbali katika reli ya kati. Napenda kumnukuu alivyokuwa akiondoka Dar es Salaam. Alikuwa na watumishi wawili wanaitwa Mbegu na Sali, wamevaa kaptula zao za kaki, walikuwa wanasukuma mkokoteni kupitia mtaa wa Acacia ambao ni Samora. Joto la Dar es Salaam lilikuwa kali sana. Ndani ya mkokoteni alikuwa bwana jaji na mke wake wanasindikizwa kwenda station ya reli.
Pembeni mwa mkokoteni, wafanyakazi wa Kiafrika walikuwa wakisukuma vitoroli vilivyosheheni mahitaji. Walikuwepo pia akina mama waliokuwa wakitembea na mizigo wamebeba vichwani, vimesheheni sufuria, vyombo vya nyumbani, kumpeleka jaji ili apande treni. Walipofika stesheni, walikuta kundi dogo linawasubiri. Kulikuwepo bwana mmoja anaitwa Samuel Chiponde, mkalimani kutoka Zanzibar. Alikuwa amevaa kanzu nyeupe isiyokuwa na doa, miwani yenye rangi ya dhahabu. Alikuwepo pia mpishi anaitwa Ali Dobi, anaitwa Abdalla. Walikuwa wanamzunguka huyo Chiponde. Kulikuwepo pia wakili wa serikali kutoka nchi ya Ireland. Alikuwa mmoja wa watu waliokuwa katika msafara wa huyo jaji mzungu. Alikuwa akienda Kigoma kupitia stesheni mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mizigo iliingizwa kwenye behewa la jaji. Kulikuwa na mahitaji ya kutosha kwa sababu walikuwa wakae nje ya jiji Dar es Salaam kwa wiki tatu. Kwa muda wa wiki tatu wangekuwa safari, na lile behewa ndio lilikuwa nyumba ya majaji hawa wa awali walipokuwa wakisafiri kuleta haki huko mikoani. Walibeba mablanketi, vitanda, vyandarua, sufuria, masahani, vikombe, taa za chemli, vyakula, jiko la stovu. Kulikuwa na hata banda la kuku kwa sababu ya kitoweo. Huyu jaji aliyevaa kanzu nyekundu anasimulia pia safari yake ya usiku mzima kutoka Tabora hadi Kigoma. Anasema katika kipande hiki cha reli kati ya Tabora na Kigoma, safari yetu ilikumbana na mdudu hatari sana sana aitwaye mbung'o. Wadudu hawa ni wakubwa wenye rangi ya kahawia. Nilisikia mwasho mkali sana mguuni kama vile nimechomwa sindano. Nilimuona mdudu mmoja aliyefanikiwa kupenyeza sindano yake ya maumivu kupitia nguo niliyokuwa nimevaa. Mbung'o wengine wakaendeleza mashambulizi, ilibidi tujifiche ndani ya vyandarua kama vile tunajificha mbu. Akasema kuwa treni inapovuka mto Malagarasi inayotajwa katika safari ya Henry Morton Stanley, hapo ndio unatambua ugumu wa safari ya kufika Kigoma. Kwa hiyo kuleta haki Kigoma haikuwa kazi rahisi hata wakati ule wa ukoloni. Safari ya jaji huyu mwenye kanzu nyekundu ni somo muhimu kuhusu ukweli kuwa tumetoka mbali sana kama nchi katika kupeleka haki karibu na pale wananchi walipo. Njia ya reli wakati huo ilisaidia kupeleka huduma za haki kwa wananchi, na hivi leo tunatumia barabara kupeleka haki kwa wananchi, meli kupeleka huduma kwa wananchi. Leo tumefika kwa ndege kuleta haki hapa Kigoma. Vile vile siku hizi kuna mkongo wa mawasiliano ambao vile vile unasaidia kuleta haki katika sehemu mbalimbali. Umeme vijijini, umeme mijini, hii yote imeisaidia sana mahakama kupeleka haki katika sehemu nyingine. Kwa hiyo ningependa kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwekeza katika maeneo haya ambayo pia vile vile yanasaidia kupeleka haki katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye pamoja na Mama Ndayishimiye, viongozi wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa mlioko hapa wakiongozwa na jaji kiongozi, waheshimiwa mawaziri mlioko wa pande zote mbili, Tanzania na Burundi, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania, waheshimiwa wa mkuu wa mkoa wa Kigoma, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa wananchi mlioko hapa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mwakeye na kavubu murakomeye no muhira barakomeye nanje ndakomeye kabisa. Mheshimiwa Rais, Na ndugu viongozi, kabla ya kuanza hotuba yangu, kama mnavyofahamu, miezi michache iliyopita mataifa yetu yote mawili yalipoteza viongozi wake muhimu. Tarehe 9 Juni 2020 Burundi ilimpoteza rais wao hayati Pierre Nkurunziza, na tarehe 23 Julai 2020 sisi Tanzania tulimpoteza rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Hivyo basi, kabla ya kuanza hotuba yangu, naomba tusimame angalau kwa dakika moja kuwakumbuka viongozi hawa. Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Amina. Tukae. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wana Kigoma na ndugu zangu kutoka Burundi, viongozi hawa wawili watakumbukwa kwa mchango mkubwa waliotoa katika kuimarisha amani kwenye ukanda wetu. Hayati Mzee Mkapa alishiriki kikamilifu kwenye mchakato wa kutafuta amani nchini Burundi. Itakumbukwa kuwa wakati wa mkataba wa amani wa Burundi maarufu kwa jina la mkataba wa Arusha ukisainiwa mwaka 2000, hayati Mzee Mkapa alikuwa rais wa nchi yetu, na hivyo alitoa mchango mkubwa katika kufikiwa kwa mkataba huo. Aidha, nyote mnafahamu kuwa wakati mzee akifariki dunia alikuwa msuluhishi wa mgogoro wa Burundi. Ndugu zangu, kwa upande wake hayati Rais Nkurunziza, mtakumbuka wakati akiingia madarakani, hali ya usalama nchini Burundi ilikuwa ingali tete, lakini katika kipindi chote cha uongozi wake hadi mauti yalipomkuta, alijitahidi sana kuimarisha amani na utulivu nchini mwake. Kama mnavyofahamu, Rais Nkurunziza alifariki dunia zikiwa zimebaki siku kadhaa kabla hajakabidhi madaraka kwa njia ya amani kwa Mheshimiwa Rais Ndayishimiye. Kwa sababu hiyo, ni wazi kuwa kuondoka kwa viongozi hawa ni pigo kubwa sana, sio tu kwa mataifa yetu mawili, lakini pia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla. Kwa msingi huo, natoa wito kwa wananchi wa mataifa yote kuendelea kuenzi mambo yote mazuri yaliyofanywa na viongozi hawa wawili. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo maneno ya utangulizi, napenda nikushukuru sana wewe, lakini nimshukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na uongozi wa mahakama kwa kutukaribisha kwenye hafla hii ya uzinduzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Kigoma. Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Lakini kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana mgeni wetu ambaye pia ni rafiki yetu, Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Burundi, pamoja na ugeni aliyofuatana nao kwa kuungana nasi katika hafla hii. Hafla hii ni muhimu sana. Urakoze, urakoze, urakoze chani. Mheshimiwa Rais Ndayishimiye amechaguliwa hivi karibuni kuwa rais wa Burundi, na hii ni ziara yake ya kwanza kuifanya nje ya nchi yake. Hii ni heshima kubwa sana kwa taifa letu, lakini pia ni ishara ya uhusiano mzuri wa kihistoria, kindugu na kirafiki na ujirani mwema ambao umekuwepo kati ya mataifa haya mawili ya Burundi na Tanzania. Kama mnavyofahamu, Tanzania na Burundi zina mahusiano mazuri ambayo yamekuwepo Hata kabla ya kuja kwa wakoloni. Niseme tu kwamba kama kuna mahali ambapo uhusiano kati ya nchi hizi mbili unadhihirika zaidi, basi ni katika mkoa huu wa Kigoma. Nitoe mfano tu. Hivi sasa ukienda pale Manyovu, ni vigumu sana kujua nani Mtanzania na ni nani mtu wa Burundi. Hata kusalimiana ni hivyo hivyo, nyimbo ni hivyo hivyo. Mtu anaweza akawa na mshikaji Burundi, akawa na mchumba Manyovu Tanzania, ni nyumbani. Kwa hiyo hii inadhihirisha ni kwa namna gani mahusiano yalivyo mazuri. Biashara, siku moja nilisimama pale Manyovu, niliona magodoro na masufuria, watu wanavuka wanakwenda Burundi. Lakini ninaona wengine kutoka Burundi na mikungu ya ndizi wanakuja Tanzania. Huu ndio urafiki wa kweli. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kudumisha urafiki huu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi wote mlioko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Kigoma ambayo imejengwa kwa fedha za ndani. Napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kukupongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu na uongozi mzima wa mahakama kwa kujenga jengo hili la kisasa ambalo limeboresha zaidi mandhari na manispaa hii ya Dodoma. Hivyo hongereni sana viongozi na watendaji wa mahakama ya Tanzania. Ujenzi wa mahakama hii una manufaa mengi sana. Kwanza, utasaidia kupunguza ucheleweshaji wa kesi. Kama mnavyofahamu, kabla ya kujengwa mahakama hii, wananchi wa Kigoma walikuwa wanahudhuria mahakama, wanahudumiwa kwenye mahakama kuu iliyoko Tabora. Hii ilisababisha mrundikano wa kesi katika mahakama ya Tabora na hivyo ucheleweshaji katika kutoa maamuzi. Na wenzetu wanasheria wana usemi, haki ikichelewa ni sawa na haki iliyonyimwa. Faida ya pili ya mahakama hii, itawapunguzia wananchi gharama. Kama nilivyosema, kabla ya kujengwa kwa mahakama hii, wananchi wa Kigoma walilazimika kusafiri umbali wa urefu wa takribani kilomita 430 na hivyo kuwalazimu kutumia fedha nyingi kufuata huduma za mahakama kuu Tabora. Hivyo basi, kwa kujenga mahakama hii, serikali imewapunguzia wananchi wa Kigoma gharama ya kusafiri kwenda Tabora kufuata huduma ya mahakama kuu. Kama mlivyosikia, ujenzi wa mahakama hii ya Kigoma ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa mahakama wa mwaka 2016-17 hadi 2021-22. Mbali na mahakama hii ya Kigoma, tumekamilisha pia ujenzi wa mahakama kuu mkoa wa Mara na kufanya ukarabati na upanuzi wa mahakama kuu kanda ya Sumbawanga. Zaidi ya hapo, serikali kupitia mahakama imejenga mahakama za hakimu mkazi katika mikoa mpya ya Geita, Simiyu na Manyara, na hali kadhalika mahakama za wilaya ya Kilwa, Ruangwa, Kondoa, Longido, Bukombe na vile vile mahakama kadhaa za mwanzo. Kwenye miaka mitano iliyopita tumewateua majaji wa mahakama ya rufaa 11, majaji wa mahakama kuu 39, jumla majaji 50. Aidha, serikali imeajiri mahakimu 396 na hivyo kuongeza idadi ya mahakimu kutoka 700 waliokuwepo mwaka 2015 hadi kufikia mahakimu 938 baada ya wengine kustaafu na kufariki dunia. Tumeimarisha mfumo wa TEHAMA. Hatua hizi zimesaidia sana kupunguza mrundikano wa mashauri kwenye mahakama zetu. Mheshimiwa Rais, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa majaji na watumishi wa mahakama hii kutunza miundombinu iliyojengwa. Waswahili wanasema kitunze kidumu. Pili, natoa wito kwa majaji kuhakikisha mahakama hii inatimiza malengo ya kujengwa kwake. Nitashangaa sana endapo kuwa mashauri yataendelea kurundikana. Tatu, natoa wito kwa idara ya mahakama kujitahidi kutumia miundombinu iliyojengwa kuimarisha utoaji haki nchini.
Itakuwa haina maana endapo pamoja na kujenga miundombinu mizuri namna hii wananchi watanyimwa haki zao kwa sababu ya rushwa na vitendo vingine vya ukosefu wa maadili. Hivyo ninawatakia sana ndugu zangu wa mahakama ya Kigoma utendaji kazi mwema, mtumie vizuri maeneo haya, na kwa wananchi wa Kigoma waitumie hii mahakama katika kutafuta haki zao. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu, baada ya kusema haya na kwa vile kazi kubwa tumeshamaliza ya kufungua na jengo kulitembelea kuliona zuri, basi kwa heshima kubwa na kukaribisha Mheshimiwa Rais Ndayishimiye, nawe uje usalimu na useme machache kwa ajili ya wananchi hao. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Burundi oye! Asante sana. Naomba tukae.
Tanzania oye! Kigoma oye! Mheshimiwa Rais Magufuli oye! Abanyakigoma n'amahoro, murakomeye. I Burundi barabatasha. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi mbalimbali, ni heshima kabisa kwa mimi kuwa hapa na kunikubalia kufungua jengo hili nzuri sana. Ni hekima kubwa kwangu. Nawashukuru sana. Kwa Kiswahili munasema jirani ni ndugu, na Kirundi umubanyi niwe muryango. Aho Kigoma ndi n'umunezero ntangere kuko ndanezerewe cyane kuza ngaha i Kigoma iwanyu. Mheshimiwa, nina uhakika kwamba katika wale wote kuna Warundi, kwa sababu Kigoma na Burundi ni nchi moja. Tanzania hakuna mpaka kati ya mkoa wa Kigoma na nchi ya Burundi. Ukitizama pale, ukikagua, unaweza kuona mtu kutoka Nyanza-Lac. Nafurahi sana kama ulivyosema Mheshimiwa Rais, Tanzania ilisaidia sana Burundi kurudi kwa amani. Tanzania kwa mwanzo ilikubali kubeba msalaba wa Warundi, kupokea wakimbizi na kuwatunza. Nakumbuka Mheshimiwa Baba wa Taifa siku moja waniambia, alisema kwamba Warundi hapa Tanzania si wakimbizi, ni wageni wa kazi. Ni kwa sababu alikuwa naona wasijisikie kwamba ni wakimbizi. Kuwa mkimbizi ni vibaya sana. Akasema muko watu kama wengine, muko kwenu. Wakati wa kurudisha amani 98, Mheshimiwa Baba wa Taifa ni yeye alikuwa msuluhishi wa kwanza, na baadaye mimi peke yangu, wakati tulikuwa kwenye mazungumzo, nilimfahamu mara ya kwanza Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete. Alikuwa kwa muda huyo waziri wa mambo ya nje. Ndiyo sababu mtaona tunafahamiana sana.
Amekwisha kuwa kama baba yangu kwa sana, nifundisha mengi. Wakati wa majaribio ya kupindua serikali Burundi mwaka wa 2015, Mheshimiwa Rais mstaafu hayati Mkapa ndiye alisaidia kwa mazungumzo ili wenye siasa walikuwa wamekimbilia nje warudi, na wamerudi. Tuliandaa constitution mpya nzuri kwa sababu Warundi wote walijiunga kuiandaa, na hiyo constitution inatufikisha kwa demokrasi ya kawaida. Mheshimiwa, hapa nimekuja ili nikushukuru sana kwa sababu wakati tulikuwa tunamaliza uchaguzi tunaandaa kuanza madaraka, tulikosa baba wetu hayati Nkurunziza, na mulinipigia simu kuniambia kwamba muko pamoja nasi Warundi. Na kushukuru sana kwa sababu nimejisikia kwamba nina baba. Kwa hayo yote, Tanzania imekwisha kuwa mzazi wa Burundi, ndiyo sababu na Rais Dr. Pombe Magufuli ni baba wangu, na alinikubalia kwamba atanishauri yoyote. Kama nimekuja leo hapa, nakuja na kusoma kwake kwa sababu ni mzoefu. Amebadilisha nchi Tanzania, alijenga Tanzania. Warundi kule kwetu wanajiuliza wakasema, baada ya Dr. Pombe Magufuli atakuwa nani ataweza kama yeye? Na hapa nina uhakika kwamba Kigoma watamchagua wote, na uhakika, si ndio? Wakati nimekuja hapa Kigoma mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, sikuona jengo kama hii, lakini kwa ajili ya Dr. Pombe Magufuli amejenga. Mheshimiwa, mimi na uhakika kwamba wananchi wakiwa na tatizo wakija hapa kuona hii jengo tu watasema Burundi tuna opportunity kubwa nyingi, tuna madini, tuna nchi nzuri, tunalima, lakini hatuna uzoefu wa kuendesha hayo yote. Nina uhakika mtanifundisha kama baba na mtoto. Kwa hiyo nashukuru sana kwa makaribisho tuliyopata tangu tuliingia, na nashukuru wananchi wa Tanzania na Kigoma. Kigoma muriho, ndabashimiye cyane kubona mwaje kunyakira. Imana ibahezagire. Mungu awabariki sana Mheshimiwa Rais.
Makofi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.